Ndugu wananchi, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linapenda kuwapa taarifa ya ajali iliyotokea siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 8:30 za mchana. Ajali hii imehusisha basi la kutoka Dodoma lenye namba za usajili T 277 DCN, kampuni ya Baraka, na lori la mafuta linalokwenda Rwanda lenye namba za usajili RL 3520, ambapo basi lililotokea Dodoma likiwa linajaribu kuyapita magari mengine liligongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanne ambao ni wanawake, kati yao ni mtoto, na majeruhi ambao wamepelekwa pale kituo cha afya cha Mlandizi, lakini pia miili ya marehemu imepelekwa pale kituo cha afya cha Chalinze. Taarifa kamili tutaendelea kuzitoa kwa kadri tunavyopata majina ya wahanga wa ajali hii, kwani mpaka sasa bado hatujapata majina ya marehemu, lakini majina ya majeruhi yanaendelea kuchukuliwa pale kituo cha afya. Tumeona tutoe taarifa hii mapema ili kuondoa taharuki ambayo ingeweza kutokea, kila mtu angetaka kujua nini kimetokea. Tutoe wito kwa madereva. Eneo hili barabara imenyoka kabisa, japo inaruhusu kuyapita magari mengine. Ni eneo limenyoka kabisa, lakini dereva huyu kwa uzembe, dereva wa basi kwa uzembe ameamua kuyapita magari mengine na bila kuchukua tahadhari, na hivyo kuleta madhara makubwa kama haya ambayo yamepelekea vifo kwa watu, lakini uharibifu wa vyombo hivi vya moto. Lakini si hivyo tu, imesababisha msongamano wa magari barabarani, kwa sababu kuyatoa magari barabarani haya yaliyoleta ajali yamesababisha msongamano mkubwa kwa magari mengine na kuleta shida kwa watumiaji wengine wa barabara.